Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa ba'd. Qala Allahu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Al-aya. Cha kwanza tushukuru Mungu mpaka leo kutusogeza katika mwezi huu wa Ramadhani kwa mara nyingine. Ni wengi tulikuwa nao mwaka jana walitamani iwafikie Ramadhani, wafuturu, wanywe uji, wasali, wafunge, lakini qudratillahi wa inayatuhu, taufiki yake Mwenyezi Mungu haijawachagua mpaka hivi sasa wanaitwa marehemu fulani, kwa wanawake na wanaume, wakubwa na wadogo. Kwa hiyo sisi kufika hizi tarehe tena, pamoja mambo mengine ya kidunia hajakaa vizuri, bado itakiwa tushukuru, tujihisi tuna neema, kwani kuishi kwingi kuona mengi. Na tunamwomba Mungu atupe umri miaka 70, 90 mpaka 100, tusiondoke duniani ila tumetimiza haja zetu. Unajua ukiondoka umeacha wajukuu, miongoni mwa malengo ya uhai umeyatimiza. Miongoni mwa malengo ya uhai utakuwa umeyatimiza. Lakini unaondoka bado una vitoto vinakutegemea shule, umewakatishia ndoto zao. Umewakatishia ndoto zao. Kwa hiyo walillahi alhamdu, tunaomba hilo liwepo, na wakati wa kuomba yenyewe ndio huu tulul umri. Na ukipata umri mrefu si dhambi. Mtume asema khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mzuri wenu ni yule apate umri mrefu lakini ndani kukawa kuna matendo mazuri. Usiwe mzee lakini mzee wa vituko, mzee mwanga na kadhalika. Sasa leo rasmi tumeanza darsa za Ramadhani. Darsa yetu imegawanyika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza tutataja kidogodogo tu kisa cha Israu wal Miraj, ile safari ya mtume ya kutolewa Maka kwenda mpaka Palestina. Na kwa nini tuitaje na huu si wakati wake? Mambo ya dini wakati wote mnasema, kwa sababu kipindi chake cha Rajabu tuliieleza, lakini kwa haraka haraka, na hapa haijaelezwa kabisa. Kwa hiyo tutaieleza kwa utaratibu na kwa undani. Upande wa pili tutaongelea jambo tulokuwemo ndani yake, haya mambo ya funga yanaendaje. Na jambo la tatu tutakuwa tunaelezea matibabu, tiba za maradhi ya wazi na ya giza yanayotusibu, lakini hatutochukua dakika nyingi leo kwa sababu ni introduction, tumetambulishana. Tukianza na safari ya Isra wal Miraj. Ukisema Isra na Miraj, hizi ni safari mbili tofauti. Isra ni kutoka Maka mpaka Palestina. Miraj ni kutoka Palestina mpaka wingu wa saba. Hii safari hii, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anaanza kutangaza mawaidha yake, alipata upinzani mkubwa sana wa kutosheleza.
mpaka watu wa karibu. Unajua nyota njema huonekana asubuhi. Huyu bwana mkubwa tunayemsimulia hapa Mtume, toka kuzawa kwake alikuwa na tabia hizi mbili. Alikuwa akiitwa Sadiqu Alamin, mkweli alafu mwenye uaminifu. Yaani vitu viwili hivi ni swaga katika life yako. Ukiwa navyo hivi popote unapendwa. Mwaminifu alafu mkweli. Usikubali hata kwa shilingi moja ukapoteza uaminifu, usikubali. Mwenye hekima wa Kiarabu anasema thalathatun la taudu, vitu vitatu bwana havirudi. Azamanu idha madat, muda ukipita haurudi. Yaani ukipita ndo umepita, na tunasema time is money, muda ni mali. Lakini hapana, hata muda kuufananisha na mali ni kuukosea. So hizo mali zenyewe haziwezi kupatikana, sharti muda. Muda ni zaidi ya mali. Kwa hiyo muda ukipita, na hapa kati mida imepita mingi, tumejikuta tumebakia wajinga. Ule muda wa kusoma form 1, form 2 ulikuwa unazembea. Sasa ule muda huwezi, kuna kipindi huwezi soma tena, macho hayaruhusu, unakuwa mzee mjinga. Tumefahamiana vizuri? Lakini akasema walkalimatu idha kharajat, kitu cha tatu ambacho akirudi neno shekhe, likitamkwa alirudi. Unaweza ukasema neno moja tu ukahukumiwa, na tunaona kwenye mitandao, kakamatwa, kazungumza jambo kuhusu serikali, kapotea, neno tu. Sasa lile neno usipokuwa makini linaweza likakutoka hata kwa bahati mbaya. Maisha ya kawaida waweza ukasema neno moja tu ukamsababisha mzazi wako akataka kujinyonga kwa sababu ya neno moja, halina udogo. Kwa hiyo tunafundishwa usitupe maneno, so neno halirudishiki mdomoni. Sayyidina Ali anasema radhiallahu ta'ala anhu, afadhali ulaumiwe bwana, kwa nini umeona hujasema, kuliko ukalaumiwa mtu mzima ovyo. Nani alikwambia useme? Sawa shekhe, ulitumwa useme. Unaona washaachana sasa, chekelea sasa. Hamna, mimi niliwaona tu wanaenda ovyo. Wanasema si kila ukweli unafaa kusemwa. Na uzuri wa mtu na Uislamu, uzuri wa mtu tarkuhu ma la yani, kuacha yasomhusu. Kama kuzungumza ni fedha, basi kunyamaza ni dhahabu. Saa nyingine tukinyamaza tunatengeneza heshima yetu sana sana. Wanasemaga Waswahili, mdomo umponza kichwa. Kuna mtu umenuniana naye sababu ya mdomo tu, unakuwasha mdomo. Hasa hii zambi ya mdomo hii, hasa kwa wanawake hatari sana, wanapitikiwa sana maneno maneno. Takiwa ujichwini, uzuie ulimi. Mungu ni mtaalamu sana, ametupa masikio mawili na mdomo mmoja ili tusikilize sana kuliko kusema, lakini sisi tupo kinyume, tunasema sana kuliko kusikiliza. Huu ulimi umewekewa mageti mawili, una geti la meno na lips hizi, lakini ulimi ulivyokuwa na hatari, umewekewa hii ili usitoke ovyo, lakini unavuka geti la kwanza, geti la pili, unaenda na unaenda kusema sema ambayo hata haujatumwa. Sasa ukisikia mdomo umponza kichwa, umeongea vijineno vyako vya hovyo, unakuja kuzibuliwa kofi la uso. Uso umefanya nini? Unakuja kutekwa mtama. Ni yaka kaulimi yaka inatakiwa kafinywe. Wanasema ulimi nkanyama kadogo kalaini, nkanyama kadogo kalaini, khatarta kathira, anasita maza. Umeona bwana, ni kanyama kadogo akakaulimi aka, lakini maajabu yake Kanavunja moyo. Akakanyama kaulimi kadogo. Ulimi hauna mfupa, lakini unaweza ukaivunja ndoa ya miaka 10, ukavunja moyo wa mtu. Ulimi unahuisha na unafisha, unasuluhisha na unafarakanisha, unahuzunisha na unafurahisha. Kheri wa watu ni yule anayezuia ulimi. Ulimi ni kitu kimoja muhimu sana. Khairun nas, mbora wa watu ni yule anayezuia ulimi wake. Mshairi mmoja anasema, ihfadh lisanaka ayuha linsanu, zuia ulimi wako binadamu, la yaldaghannaka innahu thubanun, ili usije ukakugonga ulimi huo, kwa sababu ulimi wako huu ni nyoka. Usije ukakuuma ulimi wako, kwa sababu ulimi huo ni nyoka, tena nyoka mkubwa sana. Mungu atusaidie madhara ya ulimi, tuepukane nayo. La mwisho sasa, leo tuguse habari yetu katika safari ya Israu wal Mi'raj. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama kupitia hali hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa tabia zake ni mkweli muaminifu katika kukua kwake. Sasa pia alikuwa na utu, ana utu bwana. Sasa ilipofikia miaka 40, unajua wale watu wa Maka ni watu ambao kwa lugha leo walikuwa watu wakorofi, hakuna mfano katika society. Kuna dola kubwa kubwa za Kifursi zilikuwa zinashindwa kuitawala ile Saudia, ile mamlaka ya Saudi, kwa sababu ya watu wake walikuwa wanyama kupitiliza, yani ni wanyama wanyama kamili. Kwa sababu zamani ilikuwa mtu akimwona mwanamke mrembo akamtaka, basi humfuata mwanamke yule na kukata kichwa chake, alafu anaenda kukivundika ardhini. Baada ya wiki kishaoza, lile fuvu anachukua anaenda kunywa ya pombe. Anasema mwanamke aliumiza sana roho yangu, kwa hiyo roho yake imekonga kwa kufanya vile. Mwanamke akija na mimba, watu wanacheza kamari. Ile mimba ilivyochongoka, unasemaje? Dume jike mle? Ah, lile dume bwana, jike lile. Sasa kama ni jike utanipa mimi ngamia 10 nakupa. Hadharani anachukuliwa, anapasuliwa yule mwanamke. Wanyama, watu gani hawa? Ilikuwa watu wanapatana vizuri, bwana chukua ngamia wako na wangu twende tukawapeleke kwenye manyosheo wakanywe maji. Wakifika pale kunywa maji, akianza ngamia wa mmoja wao ugomvi, panga zinatembea. Kwa nini kaanza wako? Dharau hizi. Mtu akiwa na panga lake ili alione kali, anaenda kujaribu katika shingo ya mtu mnyonge. Likikata mara moja basi, kama mara mbili anaenda kulinoa na tafuta mnyonge tena, ndo testi. Kwa hiyo walikuwa hawana utu, hawana ustaarabu. Sasa huyu bwana mkubwa Rasul alikuwa akijitenga na wao, akifikiria vipi hawa watu watakuwa wastaarabu. Hili lilikuwa linamuumiza, sina uwezo wa kuwateza nguvu, nifanye nini? Ndo pale Mwenyezi Mungu anasema alam nashraha laka sadraka, tumekunjua kifua chako shauri ya dhiki. Sawa? Alam nashraha laka sadraka wa rafa'na laka dhikraka, lakini pia tumenyanyua jina lako, tumekupa status. Warafa'na laka dhikraka, alafu nini? Wawadhana anka wizraka, alafu tukakutua, tukakuondoshea mzigo wako. Alikuwa amebeba bonge la zigo, alladhi yanqala dhahraka, ule mzigo ilikuwa uvunje mgongo wako. Mzigo wenyewe ni nini? Kufikiria hawa watu vipi watakuwa sawa. Sasa Mungu akamwambia tutawapa dini, akiwa kule kule mapangoni.
Ndo akatokewa na malaika Jibril akimwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, bwana mkubwa soma sasa, nakupa dini na hao walinganie hivi. Baadaye kawaletea dini mwanzo, kwa sababu washazoea maisha ya unyama, wakampinga wengi, wachache wakamkubali, na wale walomkubali ikawa wanafanyiwa maudhi. Ikabidi Waislamu walipokuwa kama wanawake 11, ihdamra na wanawake kama 11 hivi, akaambia jamani, tukimbilieni Uhabeshi, tukimbilieni Ethiopia tukajifiche, watatuua hawa. Tena sasa bwana, wanasema walipokimbilia Ethiopia, lile jahazi lao, walitumia jahazi lilipotea likaibukia Zanzibar. Kwa hiyo wanasema Uislamu una historia Tanzania Zanzibar, umefika mapema hapa kabla ya Madina, si mchezo. Lakini ndo tuko hoi tabani. Basi wakarudi baadaye hivyo hivyo, hali ngumu. Kabla ya kuhamia Madina, Mtume akapatwa na mitihani. Mtihani wa kwanza akafiliwa na mkewe, mke mzuri, mtulivu, mwenye pesa na kadhalika. Alikuwa msaada mkubwa sana kwake. Aliishi naye miaka 25. Yule mke alikufa tu vu, alichanganikiwa sana. Siku hizo hizo akafiwa na babake mdogo ambaye pia alikuwa kipenzi chake anamsaidia. Ikabidi pale Maka kuna mji unaitwa Taif, akaenda kujaribu kufanya dawa kidogo. Wale watu wa Taifu hawakumuelewa, wakampiga mawe nusu wamuue, nusu wammalize. Alisikitika sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipata unyonge. Watu wa karibu nimewafuata wazee kwa heshima, lakini wazee wenyewe wamezeeka vibaya, wakamuonesha uhuni, akapigwa. Sasa lazima Mungu alompa kazi yake amliwaze. Kumliwaza kwake ndo akaamua sasa ampeleke safari maalum ya mbinguni. Wenyewe wanasema dai huwa Allah, alotoa hii barua ya mwaliko huyu ni Mungu mwenyewe, na aloleta ile kadi alikuwa malaika Jibril, aloalikwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na chombo ambacho alipanda kinaitwa Buraqun, kinaenda zaidi ya umeme. Safari ilikuwa nzuri hii, ndani aliona miujiza mikubwa hii ya hatari kweli kweli. Sasa safari hii insha Allah tutaisimulia kuanzia kesho, kwa sababu mambo tunaenda kidogo kidogo. Wale mashekhe uliwaambia, kwa sababu mambo yanaenda kidogo kidogo. Basi upande wa pili sasa, upande wa pili kipindi chetu hiki kesho tutaanza kuitaja sasa ile safari kwa taratibu. Leo tunakomea hapo. Upande wa pili, na nimekatisha saumu nayo ina nafasi yake. Naona mambo yashaanza kwenda hewani. Upande wa pili nifungue darsa kwa ajili ya watu wa online. Upande wa pili niseme hivi, binadamu ana sumu mbili kwenye macho na mdomo. Akiangalia jambo lako zuri au akilisemea jambo lako zuri, kama kuna dua hajasoma, lile jambo lako linakufa. Na hii sumu kila mtu anayo. Ile sumu iliyokuwepo katika jicho inaitwa aini, kwa Kiswahili inaitwa kijicho. Ile sumu iliyokuwepo katika mdomo inaitwa hasadi, kwa Kiswahili inaitwa husuda. Hivi vitu hivi vinaharibu sana maisha ya watu, na hivi vitu usipo experience navyo utatwanga maji kwenye kinu, utakuwa unasindikiza wenzio. Kila mtu ana malaika wa asili, ana karina, anaitwa malaika asilia, malaika tu asilia. Huyu malaika huyu kazi zake kubwa ni kufungua riziki zako, neema zako, mipango yako mingi kabisa.
Lakini huyu malaika kuna vivuli vya hasadi vikikupata hafanyi kazi, mambo afadhali ya jana. Na hasadi ni kweli, na hasadi ikikupiga mara nyingi inashambulia moja kati ya mambo matatu. Unaweza ukapigwa na hasadi, ile hasadi ile ikashambulia katika nyoyo, ukapigwa na hasadi ya nyoyo. Ukipigwa na hasadi ya nyoyo, kinachotokea wewe unakuta unachukiwa na watu bila sababu. Kila unapopita unasemwa vibaya. Tena hasadi ilivyokuwa ina hatari, saa nyingine shekhe anakuchukia mzazi wako, hata mzazi hakupendi. Na kuna watu wana historia hiyo, mimi bwana na mzee hivi hivi, mimi bwana hata nifanye nini? Mama jana jana tu alikuja mteja wangu hapa akaniuliza swali, ambia shekhe, nakuomba unisaidie ndugu yangu. Mbona mlango hujafunga shekhe? Ha? Tia loki mlango. Tumefahamiana vizuri. Anasema shekhe, mimi nachanganikiwa kwa kweli, kwa kiasi kikubwa sana nachanganikiwa. Kwa nini nachanganikiwa? Mimi kila siku mamangu ananilaani, nakisha kuwa mtu mzima. Kila siku mamangu ambia, tutaona wewe utaokota mpaka makopo na yasinunuliwe na hautofanikiwa hata siku moja. Kila siku. Na mama namtunza, nampa, lakini kila leo ananiumbia maneno, shekhe, nifanyeje? Hata nikimpelekea kitu kizuri, mama nimekuletea nguo, siweke hapo, mbona una hivi wewe? Akasema basi nakaa nalia we, nalia we. Sasa mimi dhambi yangu nini? Dhambi yangu nini? Tukiwa familia pale nyumbani tumekaa, ikatokea kitu, mfano mtakiwa ufungwe mlango na wadogo zangu pale huniambia, we Mwajabu, kafunge mlango, mwache mtoto akae. He, mama asifunge huyu mdogo, ndo nishasema we ukija hapa mi kichwa changu tafrani, bora uondoke kwa mume ukafie huko. Anasema yani mume anipendi, lakini namuona kama Mungu mtu, kwa sababu nyumbani sina makazi, sina makazi. Mamangu hata akiumwa hanaambii tena, anawaambia wale watoto wangu, simwambie manaumwa, asiniletee balaa saa hizi. Mwisho kilichonileta hapa, mama amefikia stage ananituhumu mi mchawi, huyu mtoto mbaya huyu atanimaliza huyu, sitaki hata afike kwenye tena, nkifa hata jeneza. Sijawahi kumtukana, sijawahi kumrudishia neno. Shekhe, nimechoka sasa. Nikamwambia usimlaumu mzazi, hasadi zako hizo, shaokota okota mahasadi yako huko. Sasa hebu naambie, mzazi hasa mama asikupende, una kheri wewe? Utapendwa na nani? Alivyoinama asema kweli nina damu ya kunguni, hata ofisini hawanipendi, si mpaka akupende. Utakuta watu wanaongea, ukiingia tu huyo huyo ashakuja huyo huyo. He, jamani, ukivaa kawaida ajui hata kuvaa mshamba huyo. Ukipendeza analinga, anatuonesha amuone nani. Amuone nani. Na pia ukiwa na hasadi, wallahi uoleki hata kwa bahati mbaya. Huoleki. Hakuna neema itakusimamia. Kwa unaweza ukawalaumu watu, lakini ukweli wa mambo ni hasadi zimezidi sana. Ni hasadi zimezidi. Sasa hasadi zina dalili zake, zina alama. Zina alama zake. Kwa hiyo mtu akikuona una jambo zuri, umevaa vizuri, umependeza, una nyumba nzuri ina malembo malembo, una gari zuri, una afya mzuri, akakutizama, halafu akikutizama asikuambie kitu, ile kukutizama tu, halafu hajakuambia kitu, kile kitu hapo hapo kikaharibika, wanasema huyu amekufanyia aini. Na ile aini ilivyokuwa ya hatari, wanasema kijicho kina uwezo wa kumuingiza ng'ombe alionona kwenye sufuria sasa hivi au mtu kaburini.
Wasema mtu aweza akapita sehemu tu kuna miji ng'ombe imesimama. Sasa bwana angalia nundu lile, jing'ombe hilo kama ngamia. Siku mbili tatu kafa mtu, wasema huyu ng'ombe achinjwe. Wanachuoni wasema muda wa kuchinjwa bado, macho. Jicho linatisha. Kuna wale watu wanaitwa senpai, wale watu wa kung fu. Wale mama senpai wale wanasomea yale mambo ya meditation. Anaisomea ile hasadi ya jicho, ana uwezo wa kuitizama balbu mpaka ikabasti. Mtume sallallahu alaihi wasallama anaambiwa na Mola wake, kwa elimu uliokuwa nayo hawa watu wa Maka hawakuwezi, lakini la yulzilikuna bi absarihim, kwa macho tu waweza wakakupiga mweleka ukaenda chini. Lakini kwa elimu hawakuwezi, lakini kwa macho unapotea Muhammad kirahisi kabisa. Na ukijua macho ni mazito, mfano jana tumeenda kwa Shekhe Juma msikitini kusali. Ukiwa watu wameangalia wamefesi kibla, hata wawe watu milioni, ule wingi, ukipita nyuma ya migongo yao huna hata wasiwasi, unatembea kawaida. Lakini pita mbele ya macho yao, sio wale wa msikitini wengi. Hapa sasa hivi ukipita huku nyuma hakuna noma, pita hapa sasa hivi uone, yaani unaona hata ule mwendo unabadilika, macho mazito. Ukitupiwa macho hivi hatari, unaweza ukapasuka. Yaani unaona siwezi kutembea, siwezi kutembea, macho yana uzito mkubwa sana. Pia jicho linaweza likamuingiza mtu kaburini. Sasa ukijua jicho lina hatari, unaweza ukamkaribisha ndugu yako nyumbani, ndugu rafiki yako, lakini mlivyoingia tu pale ndani, mwenzio kaingia chumbani, pazia likafunguka, akaona unamkumbatia mkeo, furaha, hey, vipi waifu, kwema bwana, kwema. Yeye huku hajasema kitu, na ni rafiki yako, lakini moyoni bwana, mambo ya Kihindi yale ujue, mi na waifu chui na paka. Kisha huyu mgeni wenu akaondoka. Huku nyuma, baada ya kutoa mguu tu mnapasuana nusu muuane, na talaka zinaruka hapo hapo, na mlikuwa mnaelewana. Wanachuoni wanasema mgeni alikuja akaacha jicho bila kujua. Kwa hiyo mtu anaweza akakuhusudu kwa kujua na kwa kutokujua, kwa makusudi au kwa bahati mbaya. Kwa maana hiyo, kwa sababu kila mtu analo jicho, hata mzazi anaweza akamhusudu mwanaye mwenyewe amemzaa. Kazaa kitoto, siamini macho yangu, pata mtoto du, ile du, hichi kitoto kikawa kinakonda kila siku, kikawa kilema kiwete. Kule Pemba kuna mzee mmoja haoni watoto, kila akipita kwenye korido, haya waficheni watoto. Yani akiona watoto lazima waumwe, shekhe, lazima waumwe. Macho ya hatari sana, jicho. Allahu akbar. Ndio maana Mtume kana yataawadh, alikuwa akijikinga min ayunil insi wal jin, kila siku anajikinga na macho ya majini na binadamu. Sasa kwa kifupi hizi ni nuksi, mpe ijaza eh? Kwa kifupi hizi ni nukusi, ni nuksi. Kwa hiyo nuksi zinasababishwa na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, nuksi zinasababishwa na macho. Na nikwambieni tu, kila mtu lazima atibiwe mambo mawili: atibu, aondoshe sumu ya mdomo na macho, asidhuru watu, kwa sababu ile husda ilivyo kali haiwadhuru watu tu, hata we mwenyewe kama unayo aini inakudhuru mwenyewe, yani kabisa, ili halina mushkeli. Unaweza ukawa umenunua TV yako nzuri, TV si mchezo, siku mbili tatu imeungua, unamaliza mwenyewe. Yani kuna mtu kakopa mtaji, kafungua duka hilo, kuiona biashara, bwana si mchezo, ile biashara ikafa, anajiathiri mwenyewe kabisa kabisa. Kamtizama mke wake mzuri, kumtizama tu yanaanza matatizo. Kwa hiyo hata macho yako hasadi ilivyokuwa mbaya haudhuru jirani. Tena ukijua jicho hatari, sio lazima uwe unaona, hata kipofu ana kijicho. Ile akiisikia tu neema ya mtu, akiihisi, analeta athari. Na jengine la hatari, unaweza katika uzazi wako ukamzaa mtoto ana kijicho.
Hii ni hatari. Atakukausha nyumba nzima, utakuwa we baba upati hela baada ya kupata hichi kitoto tu hichi kinyuka kimekuja. Sasa unaona mtoto akienda kwa shangazi yake, shangazi anakosa mpaka hela ya kula. Akija kwako mambo magumu. Si unaona watu walikuwa naogopa kumlea Mtume. Wakiangalia background yake, huyu kafiwa na baba yuko tumboni. Hatari ujue. Mama yake miaka 4 kafa. Babu kafa. Huyu mtoto ana hasadi huyu, sio tukaja kumchukua kumlea tukafa na sisi. Kumbe Mtume yeye hakuwa na hasadi, alikuwa na baraka zaidi. Ndo Thuwaibatul Aslamia alivyomchukua mambo yakatengenezeka, kajitolea muhanga kimasomaso. Lakini kuna watu wengine wana hasadi za ukoo. Alihusudiwa babu, shekhe, huo ukoo ushiki hela mpaka kiama. Yaani mwenye maendeleo ana baskeli, afu baskeli bovu ile Phoenix la zamani, mpaka mtu asema ukoo wetu si hatufanikiwagi. Yaani ile hasadi inatafuna tu. Sasa mwamba kaowe katika ule ukoo unabakia masikio. Hatari. Pia kuoa sio unabeba beba tu, hamna hasadi humu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wanavipuuza, lakini vya hatari, vinatumaliza. Kuna tajiri kama Nabii Ayubu. Nabii Ayubu alikuwa hatari alayhi salam. Dhu malin kathira laulad kathira lasdiqa, pesa, mali, watoto, kila upande ni mutanaimun. Alikung'utwa na kijicho shekhe. Mata uladuhum ajma, ana watoto 14, siku tatu wamekufa wote. Ukuta ndo udondokee watoto namna hii. Yule Nabii Yakubu alipotelewa na mtoto mmoja tu, Saina Yusuf, wala hajapata wahi kwamba Yusufu kafa. Allahu akbar. Alimlilia mtoto mmoja mpaka biadhat ainahu, macho yote yakawa kipofu. Mtoto mmoja tu. Kufiliwa si mchezo jamanini. Niambieni, huyu ndani ya siku 4 watoto 14 wamekufa, huzuni yake ilikuwaje? Leo kafa huyu, kesho huyu, mtondogoo huyu, waliobakia ukuta. Kwa imani ya leo hata hiyo nyumba unaweza ukaikimbia. Wananikalia vibaya, kafa jana asubuhi, mjioni mwingine kafa, si mguu mtupu, wananimaliza hawa. Kafiliwa wote. Sasa watoto wafe basi yaishe. Alikuwa na pesa, kila ukiona mifugo yake, mashamba yake, ile mali yake, kana yafna shay'an baada shay, yani mtu mwenye pesa zake akawa hana shilingi, ile shilingi hana. Mtihani uliofuatia farraqa asdika, si marafiki wakamkimbia, una kitu wakufuate wa nini bwana? Kila rafiki anayemo, oh kirungu hicho, oh kirungu, wakamkimbia. Ha, mtihani gani sasa? Huyu si mtu wa kawaida, ni nabii jamanini. Sijui mimi na wewe so kwa hata shehe itakuwaje? Maanake maustadhi wa leo, mtu akishakuwa ustadhi anajua usda mwezi wala wachai wa mwezi. Wewe kalogwa mtume bwana, hebu acha mambo yako wewe. Mpaka wakishakutia kichando unaona, ah, kumbe na mimi inawezekana bwana. Ishakuwa too late sasa. Wewe ushaanza kupata vibiashara, kaugali kanakuja, anza kutengenezea mazingira, sio mpaka wakumalize. Watu wengi kila akinyanyuka anashushwa, kila akinyanyuka anashushwa. Na kuna watu wataalamu kushusha watu kweli kweli, viumbe wazito sana. Nabii Ayubu hasadi haijamuisha, make hasadi ina tabia, hasadi ina tabia, ikikung'uta inaweza ikakung'uta kama nilivyosema kwenye nyoyo za watu, watu wakawa hawakupendi tu. Unaingia sehemu ni mara ya kwanza, lakini unapuuzwa, na hili linauma. Na watu wakiwa hawakupendi hawakuheshimu. Uwe shekhe na madiploma na madigrii, shekhe hawakupi ile jina la ushekhe. Yaani watakuita shehe tu pale upo kwenye mimbari, ukishuka chini jina lako. Wewe mali wewe. Wewe yule shekhe yule. Nuru imepotea. Isipoingia katika nyoyo, inaingia katika uchumi. Unaweza ukawa na majumba 6 7 mjini, hasadi imeingia, ukaanza kuuza nyumba moja baada ya nyingine, mpaka ukaenda kijijini na hela ya kodi huna. Mweupe. Na hili lilithibiti kwa Nabii Ayubu. Isipoingia hapo, inaweza ikaingia katika siha shekhe, katika afya.
We vidonda vya tumbo miaka 10, vidonda gani visivyosikia dawa? Kila leo unauma, mara huku kunauma, mara huku una maradhi 10 na hayasikii dawa wala hayaonekani. We kila siku mgonjwa. Kuna watu kila siku yeye anaumwa tu, hana raha tu. Hasadi imeingia katika mwisho, inaweza ikaingia katika vitu vyote hivyo vitatu. Hasadi. Sasa Nabii Ayubu ikamkosanisha, ikamaliza ile hasad watoto wake, ikamaliza pesa yake. Basi itoshe, inatosha vipi na kati haijaondoka? Fabtala Allahu fi jismihi, ikamkunguta katika mwili, akaumwa na maradhi yanaitwa jodar. Haya maradhi mabaya, wanasema hakuna kilichosalimika katika mwili wake illa lisanan wal qalb, alipona ulimi tu na moyo. Tena angalia bwana kuumwa, yani aliumwa, alipigwa na maradhi, anatoka madonda mpaka kucha zinanyonyoka, kucha zinadondoka, nywele zinadondoka, maradhi yakamshika sana. Hasa kwa sababu ana hasadi, upati huruma. Wale watu wa mji, shehe wao mzima, wanasema jamani, mkitaka muambukizwe maradhi aliyokuwa nayo mzee Ayubu, mwacheni aishi hapa hapa senta, lakini kama hamtaki pelekeni kule dampo Tabata kule Jalalani, mkamjengee kibanda. Akatengwa shekhe. Unajua kuna mtu kwa sababu ya vituko vyake hata akitengwa ajali, lakini mtu mwenye akili, uwe na ukimwi tu leo afu uambiwe unatengwa, habari zake nzito, wananitenga, bora nife mapema. Katengwa, katengwa. Kwa kweli alipata shida, lakini mke wake mpaka akawa anauza nywele ili wale. Historia ndefu. Mwisho alimuuliza mumewe, wewe si nabii wa Mungu? Kwa nini usimuombe Mungu akakuponya? Unajua ilikuwaje? Mwenyewe alikuwa na uradi wake, Rabbi ja'alni sabran ala jasadi. Hiyo ndio dhikri yake. Mungu nipe subira, nipe subira Mungu nsikufuru, nipe subira. Kwa sababu wale wadudu walimtafuna mpaka wakawa wanakuja kuutafuna ulimi. Asema Mungu amalize, lakini wasile ulimi. Dakika mwisho nkutaje. Akapita mbele malaika Jibril, Bwana salamu alaikum. Hajamuitikia yeye, yuko Rabbi jalni sabran. Ya akhi salamu alaikum. Hata hakumjua kama ni Jibril. Baba salamu alaikum. Ambia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akamwambia mbona kusalimia mara tatu uniitikii? Ambia vijongoo vile wadudu walikuwa naula ulimi wangu, kwa hiyo nilikuwa natoa siwezi kutamka ili nikuta. Ilikuwa hali ya kuhuzunisha sana. Kaoza Sheikh. Nabii huyu hasadi. Sasa we kufukuzwa kazi mbona vitu vya kawaida? Ndio maana kila siku unafukuzwa, hela haikai, ndoa zinakufa, hasadi tu. Wamejaribiwa na hasad, sio mambo ya khurafa haya. Allah asema min sharri hasidin idha hasada, yani ikikukunguta hasadi jipange. Unaweza.